Yes, wanafamilia wa Jerry Online, Jerry Online TV 98, Jerry Online TV 98 ya. Huu ni ujasiriamali pia kupitia ufugaji wa kuku aina ya broiler. Hawa ni kuku aina ya broiler. Nahisi unawaona vizuri, hata kule wapo pia, nahisi unaona kwa kinagaubaga. Unawaona vizuri, ni kuku aina ya broiler. Hawa ni kuku aina ya broiler. Kibiashara wako vizuri kwa sababu hawa kuku wanakuwa wana uwezo wa kufikisha uzito wa kiwango cha juu ndani ya muda mfupi. Wana uwezo wa kufikisha uzito wa kiwango cha juu ndani ya muda mfupi. Mfano hawa kuku unavyowaona, hawa wana mwezi mmoja. Hawa wana mwezi mmoja tu. Wamefikisha mwezi mmoja, japokuwa malengo yetu sio kuwauza wakiwa na mwezi mmoja. Malengo yetu ni kuwauza wakiwa hata na miezi miwili mitatu. Kwa hiyo nategemea na malengo yako ulionayo kama mfugaji. Lakini hao wana mwezi mmoja, unaweza ukaona ni wakubwa. Hao kuku wanaenda mpaka 8,000, wanauza mpaka 8,000, 9,000. Kwa hiyo inategemea na makubaliano na mteja. Kwa hiyo tufuge kibiashara, tufuge kibiashara guys. Hii ni familia ya Jerry Online 90, Online TV 98. Tufuge kibiashara. Tufuge kibiashara, tufuge kibiashara. Yes, unaona wako wanakula pumba hapa ambayo imechanganywa na vichanganyio vingine. Kwa hiyo unaona ukijipanga tu unaanza ufugaji. Unaanza ufugaji, unaanza ufugaji. Kwa hiyo nilisema pia kupitia hii akaunti yangu ya Jerry Online 98 nitafundisha mambo mbalimbali. Kwa hata tips za ufugaji nitakuwa natoa, yes, ili tuweze kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo ili broiler wakue na wawe na uzito mkubwa ndani ya muda mfupi, inabidi wapewe vyakula vyenye virutubisho vyote. Yes, wapewe vyakula vyenye virutubisho vyote. Usiwape wanga tu, wape na vyakula vya protein ambavyo vitawasaidia kuweza kukua kwa haraka. Vitawasaidia kuweza kukua kwa haraka. Wanga inaongeza nguvu. Wanga inaongeza nguvu mwilini, lakini protein inasaidia waweze kukua kwa haraka. Unaona, lakini pia na vitamins hizi ambazo zinawekwa kwenye maji pia unaweza ukawawekea, zinawasaidia pia. Zinawasaidia pia wawe na hamu ya kula, wawe na hamu ya kula muda wote. Kwa hiyo vitamin inawasaidia wawe na hamu ya kula muda wote, lakini pia protein inawasaidia waweze kukua kwa sababu protein kuna virutubisho mbalimbali. Kwa hiyo inabidi ujue vyakula vya protein ambavyo vinaweza vikaongeza kusaidia kuku waweze kukua kwa haraka na kuwa na nyama nyingi kwa muda mfupi. Inabidi ujue vyakula hivyo vya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo kama wewe ni mjasiriamali kwenye upande wa ufugaji wa kuku, na hivi vyakula unavijua, kwa sababu vyakula vina aina tofauti tofauti. Kuna aina tofauti tofauti vya vyakula ambavyo vinaliwa na kuku. Kwa hiyo kuku hawa wanalishwa hizi pumba, unaona, lakini pia na huku wapo wanalishwa pumba, unaona, na wanakuwa na unaona wana uzito. Ukiangalia hata mguu unaona kwamba kweli ni mguu wa kuku aina ya broiler. Hawa kuku wako vizuri zaidi kibiashara kwa sababu wana uwezo wa kuongeza uzito ndani ya muda mfupi kama wakilishwa chakula bora, chakula chenye tija, chakula bora. Sio bora chakula, chakula bora chenye virutubisho vyote. Hapa hatufugi kuku wa kienyeji ili wajitafutie chakula, ndio maana wanakuwa wanachelewa kukua. Kwa hao wana uwezo wa kukua, ongeza uzito ndani ya muda mfupi, lakini pia wanaweza kukupatia fedha ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wewe kama mwanafamilia wa Jerry Online TV 98, akaunti yangu ya TikTok, fuga kibiashara ili uweze kupata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Fuga kibiashara ili uweze kupata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ya YouTube ya inaitwa Jerry Online TV. Unaweza ukatafuta Jerry Online TV then ukanifollow pale kwenye akaunti ya YouTube, kwa sababu kule nitakuwa natoa tips mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama wajasiriamali katika sekta ya kilimo na ufugaji kuweza kuwa na maendeleo, kuweza kuongeza maendeleo, lakini pia kuwa na matokeo makubwa katika ufugaji wetu. Nitafundisha mambo mbalimbali, nitatoa tips mbalimbali, nitatoa vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kama mfugaji. Mojawapo ya mbinu inaweza kukusaidia ni kujifunza kutoka kwa wafugaji wengine. Unaona, kujifunza kutoka kwa wafugaji wengine. Na mambo mengine hayaongelewi sana na wafugaji wengine, lakini kama mimi nitakuwa nayaongelea ili kuweza kuinuana kiuchumi katika sekta hii ya kilimo na ufugaji. Kwa tutaonana tena, usikose video nyingine, nitatoa tips nyingine zinazohusiana na ufugaji wa wa kuku broiler, chotara, kilimo cha mboga za majani pia. Kwa hiyo nakutakia wakati mwema, tuko pamoja sana. Ubarikiwe kwa kuwatch hii video, ubarikiwe kwa kuangalia hii video. Follow me there, ni follow pia, na mimi nitakufollow pia, lakini msisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya YouTube, naitwa Jerry Online TV. Jerry Online TV. Nenda pale YouTube andika Jerry Online TV, subscribe ili uwe una uwezo wa kupata video moja kwa moja, updates mbalimbali za video moja kwa moja ambazo nitakuwa nazitoa katika sekta ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo nakutakia kazi njema, nakutakia maandalizi mema, nakutakia ufugaji mwema, nakutakia ufugaji mwema wenye tija. Changamkia fursa katika ufugaji wa kuku aina ya broiler, utapata matokeo makubwa. Utapata matokeo makubwa na fedha yako haitokwenda bure. Hutakosa sehemu ya kuweka fedha yako. Sehemu ya kuweka fedha yako ni kwenye kilimo na ufugaji. Pamoja sana, karibu sana.